TV pamoja na Tumaini TV. Mbele yetu tunaye mwanashirika, inaonekana ni wa muda mrefu. Tungependa kufahamu jina lako, lakini pia tungependa utufahamishe, utushirikishe furaha yako ya siku ya leo, wewe kama Mkapuchini. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Brother Raymond Mwakibinga, mtawa wa Mkapuchini wa shirika hili la Wakapuchini. Kwa kweli kwa ujumla wake ni siku kubwa sana tunapoadhimisha sikukuu au sherehe ya baba yetu wa Kiserafi Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Tukitambua kwamba ni mtakatifu ambaye anajaribu kuuleta ulimwengu karibu, watu waweze kudumu katika udugu kama tulivyosikia katika mahubiri ya leo. Mtakatifu Fransisko alipenda sana kudumisha amani, kuwepo na upendo, kuwepo na furaha, na pia kuwatambua kwa karibu kabisa watu ambao wahitaji, maskini, ambao ukiangalia katika ulimwengu wa utandawazi hawa watu wana nafasi ndogo sana. Kwa hiyo tunapoadhimisha sikukuu hii ya baba yetu wa Kiserafi Mtakatifu Fransisko wa Asizi, tunajaribu kuangalia mahitaji kwa watu wale ambao wenye mahangaiko ya maisha. Pia tunaona baba huyu Mtakatifu Fransisko anatuasa kuwa watu wa toba katika ulimwengu huu ambao visasi, kila mmoja anataka kuonekana na ufahamu anaweza. Kwa hiyo tunatafakari kwamba tuwe ni watu wa toba, watu ambao tunaweza tukawa ni watu wa msamaha. Lakini pia sisi kama Wakristo wa Katoliki tunatambua kiini cha imani yetu ni Ekaristi Takatifu. Hii ni kitu ambacho Baba Mtakatifu Fransisko amekazia tena na tena katika barua zake, na hasa kwa sisi ambao tunamfuata karibu kabisa. Amekazia umuhimu wa uwepo wa Yesu katika maisha yetu ya kila siku ambaye ni Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Lakini pia tunatambua Baba Fransisko akuwa mbali sana, alisukumwa sana na Injili, amekazia sana mashauri ya Injili kwa sababu anatambua katika neno sisi tutapata uhai. Kwa hiyo tunapoadhimisha sherehe hii kubwa ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, tunahimizwa kuzingatia Injili, sio kuifahamu tu kwa maandishi, bali kuiishi na kuihubiri ili ulimwengu huu uweze kuwa ni sehemu ya amani, ya furaha na mapendo. Haya ndio ambayo mimi naona yananifanya siku hii ya leo niwe na furaha na nikitafakari, ili kuwa chachu na hamasa katika ulimwengu huu, na hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu katika taifa letu la Tanzania, tukiwa tuna kila mmoja anaongelea amani, lakini bila haki pia amani inakuwa haina uzito. Kwa hiyo basi turudi pia katika misingi ya haki, ambayo haki tunda lake ni amani. Kwa hiyo tunapoongelea amani tutambue kwamba katika jamii, je, kuna haki? Kama hakuna haki, tunapoongelea amani itakuwa kama vile tunaongelea kitu hakina mizizi. Tuweze kuwa na taifa ambalo lililojengwa katika misingi ya amani, kama tunavyotambua taifa letu waasisi waliwekeza sana katika swala hilo la amani. Asante sana.
Asante sana ndugu Raymond. Kitu kidogo ningependa ukuzungumzie ni lile swala linalohusiana na ufukara. Nina maana ufukara huu nikiwa ninakazia kwetu sisi wa utawa watatu. Baba amelizungumzia sana katika mahubiri yake, na inaonekana watu walikuwa na tafsiri tofauti tofauti. Ufukara, wengine wanasema umaskini, wengine kila mtu alikuwa na tafsiri yake. Wewe una wito gani kwetu sisi kama wasekulari kuhusiana na swala hili la ufukara?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kama tulivyosikia baba alivyokazia ufukara ambao unaongelewa na hasa kwa ndugu zetu wa sekulari, hata sisi ni kwamba ni kutumia vizuri vile ambavyo tunavipata, visiwe kwa lengo la ubinafsi kujilimbikizia, bali kuweza kuangalia kama ni ndani ya familia, basi kipato au utajiri au mali zilizopo ziweze kuwa zinaleta tija katika familia nzima. Na pia kama msekulari, basi kile ulichonacho ambacho ni halali kiweze kugusa maisha ya watu wengine, tukitambua kabisa katika jamii yetu kuna wahitaji wengi sana wenye mahangaiko. Kwa hiyo kama tunaweza tukashare vizuri, tukashirikisha kile tulichonacho, vikiwemo vipaji, zikiwepo mali zetu kwa ajili ya ujenzi wa taifa la Mungu, Tutakuwa tunaishi hii fadhila ya ufukara kwa sababu ya kushia. Si kwamba tuwe maskini, tusiwe na kitu chochote, tusijishughulishe, tusifanye kazi, hapana. Mali zetu ziwe za halali, tunazipata kwa njia halali na tunazitumia kwa uhalali, kwa kuwashirikisha wenzetu ambao hawana. Wewe Mungu amekupa, kwa hiyo chukua kile ulicho nacho mpe mwingine, ili basi katika ulimwengu huu tuweze kuwa na uhitaji, wale wenye uhitaji waweze kufikiwa na mahitaji kupitia wewe. Lakini kinyume cha hapo basi tutakuwa tuwezi kuishi ufukara. Kwa hiyo ufukara tusiuishi, wanaita literary. Literary ni kwamba usiwe na hela, usiwe na nini, la, ile itakuwa na yenyewe haiendi vizuri. Kilicho nacho ukipate kwa njia halali na kitumike kwa ajili yako, katika familia yako, katika jamii yako inayokuzunguka, kwa wale watu ambao wamekosa hawana, pale utakuwa unaishi ufukara wako vizuri.
Nakushukuru sana hasa kwa kutuhimiza wasekulari kwamba tunatakiwa tukafanye kazi, kile tutakachokipata tuwashirikishe wengine na tuendelee kumtukuza Mungu. Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki na nakutakia sikukuu, na watakia Wafransiskani wote duniani na watu wote wapenda amani sikukuu njema ya baba yetu wa Kiserafi Mtakatifu Fransisko wa Asizi.